Nikiwa ninafunga nikamwambia Mungu, sasa nakushukuru, nataka niwe karibu kabisa na wewe.
While fasting, I said to God, I give thanks to you. I want to be closer to you.
Akasema nilikuambia kuna mtu mwingine anakupa gari.
He said, there's someone who is giving you a vehicle.
Hajakupa huu karibu ni mwezi wa 9.
It's almost the 9th month.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Madamu umeniruhusu mimi nitawale, naenda kumwambia leo leo.
As long as you've allowed me to reign, I'm going to tell him today.
Siku hiyo jioni akanipigia simu.
The same day in the afternoon, he called me. We met.
Akaniambia kachague gari.
He said, go and choose a car.
Iwe ni Range Rover, iwe ni nini, gari yoyote unayotaka.
Be it Range Rover, whatever vehicle you desire.
Nikarudi kwa Bwana Yesu, ameniambia nichague.
I went to Jesus. I said to him, he told me to select a vehicle.
Bwana Yesu akaniambia chukua gari ya kazi hadi top.
Lord Jesus said, take the car for work.
Akalipia cash.
He paid cash.
Akafanya kila kitu, akanikabidhi gari na hela za kujaza mafuta kwa mwaka mzima.
He did everything and handed me over. And money to fill fuel for the whole year.
Bwana alichoniambia ni hivi:
The Lord said to me,
ukiona vitu haviendi, you just we amua tu utiishe huu mwili unaozuia mimi kufanya maajabu kwako.
if you see things are not moving, just decide to cause that body to obey. Never get while
Wewe kuna vitu ambavyo Mungu alishakuandalia, lakini kwa babako hukula, umekuwa mtu mzima sasa hujala, lakini bado unayo nafasi ya kutiisha huu mwili na kuruhusu vya rohoni ili uweze kupokea vile ambavyo hukuvipata.
there are things God prepared for you, but you never ate them. You're grown up, you've not eaten them. But you still have an opportunity to submit your flesh and to allow the spirit to receive that which you never received.
Nini unatakiwa kufanya?
What are you supposed to do?
Toa mwili wako.
Offer your flesh.
Wakati unafunga unamwambia Bwana,
While you're fasting, you say to the Lord,
nafunga ili nione yale ulionikirimia.
I am fasting so that I may see what you've freely given to me.
Yale ulionikirimia kabla sijaingia tumboni mwa mama, nataka niyaone.
That which you've freely given to me. Before I go to my mother's womb, I want to see.
Ndio maana nimeamua kufunga,
That's why I've decided to fast.
ili kila nionaye aseme huyu ndio yule aliyekirimiwa na Bwana.
So that whomever sees me may say, this is the one that has been favored by the Lord.
Jamani, mwenzenu natamani yaje sasa hivi kwako.
I desire for those things to come to you right now.
Hii ni Efatha TV.